E bana, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League hapa nchini Tanzania, ambapo Singida Big Stars wanaokaribisha Simba katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida, na sisi tukasema si vibaya tukiungana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unapata kile ambacho kinaendelea katika mkoa huu wa Singida. Lakini pia Young Africans wao wako mkoani Mwanza wakimenyana na Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba. Tuko na HUSSEIN MASANZA ambaye ni msemaji wa klabu ya soka ya Singida Fountain Gate FC ama Singida Big Stars. Tuko naye hapa kwa ajili ya kujua mambo mengi kuhusiana na maandalizi ya kikosi chao, lakini pia ni namna gani wanaenda kumkabili mnyama ambaye pia ni kinara wa NBC Premier League akiwa amecheza mechi zake 4 pasipo kupoteza. Endelea kubakia nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina moja la Bwigane TV, Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Endelea kusalia nasi. Huyu hapa HUSSEIN MASANZA. Kaka HUSSEIN MASANZA, msemaji wa Singida Fountain Gate, mambo vipi?
Safi ese, mambo ni aje?
Safi, kwema?
Kwema.
Bwana, umepata ugeni hapa Simba Sports Club wapo hapa kwa ajili ya kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Mchezo uliopita mmetoka kupata ushindi ugenini katika uwanja wa Manungu kule mkoani Morogoro. Simba nao wametoka kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons kule mkoani Mbeya. Mechi ya kesho mnaenda kukutana nao. Kwanza tuanzie hapa, maandalizi yako namna gani na kikosi kimejiandaa kwa asilimia ngapi kuweza kuwakabili Simba katika mechi hiyo?
Yes, kwanza tumekamilisha kabisa mazoezi na maandalizi ya timu. Makocha na benchi lote la ufundi wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba timu inaandaliwa vizuri pamoja na ugumu wa ratiba ambao tulikuwa nao. Tumetoka safari, tucheza mechi ngumu ya mashindano dhidi ya Mtibwa, na kwa bahati nzuri gari la Singida limewakia Mtibwa pale Manungu. Kwa tumerudi nyumbani tukiwa na confidence kwamba tumetoka kwenye mechi iliyopita tumeshinda, tunakuja kucheza mechi ngumu, tumepata challenge ya kutosha kwenye mechi iliyopita ambayo tunaenda nayo moja kwa moja. Ni kama tunaenda kwenye rhythm nzuri sana kipindi hiki. Ni ushindi wa kwanza tumepata tangu ligi ianze msimu huu dhidi ya Mtibwa. Ushindi wa pili kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tutaupata kesho katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika kwa asilimia 100. Hapa kinachosubiriwa usiku uingie, tulale, pakuche, tusogee uwanjani pale mchana tukafanye kazi ambayo wana Singida wanasubiri kuona inafanyika.
Sawa, ndani ya mechi 4 za awali mmeshacheza, mmekusanya alama 5 katika msimamo. Ndani ya mechi hizo mmekutana na Azam FC, lakini pia mnaenda kukutana na Simba. Mnakutana na timu kubwa mbili ndani ya mechi 5 za awali. Hii inatoa taswira gani kwa kwenu nyinyi kama wana Singida Fountain Gate?
Na ujue ligi sasa hivi ilipofikia, ligi yetu ya Tanzania, kwanza unaambiwa ndio ligi namba 5 kwa ubora Afrika. So lazima tutegemee vitu kama hivi kwamba fixture inapotoka, ratiba ya mechi zinavyopangwa, unajiandaa kwa lolote. Kwa hata ukipangiwa timu gani na timu gani, unapoona timu ipo ligi kuu, maana yake ni timu ambayo ina ubora wa kuwa kwenye ligi kuu zote kwa ubora wake. Kwa hiyo sisi kwetu wala si swala la kusema tumepangiwa na Simba na nani na nani, hapana. Zote ni timu za ligi kuu, malengo yanafanana, kuhakikisha kila timu inafanya vizuri katika msimu husika kama msimu huu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa. Tungekuwa na mentality ya timu kama Ihefu au tungekuwa na mentality ya timu kama Kitayose au yule jamaa anaitwa Chukuchuku, timu yake sio inaitwaje, wale wanaokusanya ushuru, ndio ungekuwa na hiyo mentality ya kusema oh, tumepangiwa sio na Simba na nani, uoga uoga.
Tabora
Lakini kwa Singida kwa sasa hivi tuna level kubwa ya confidence kwa sababu tayari hata sisi ni katika timu kubwa. Yaani sasa hivi ukiangalia top 4, na ndio maana namwambia rafiki yangu mmoja hivi, msimamo haujapendeza, yani msimamo bado haujanoga, yani umekaa shaghala baghala kwa sababu timu zimeparanganyika, yani unajua yuko chini, kila mtu anatakiwa akae nafasi yake.
watu wameshikiana nafasi kwa sasa.
Kuna hata uwanjani tu kesho kuna hapa VIP, hapa sijui mzunguko, hapa nini. Kwa hata msimamo unatakiwa uwe hivyo, uwe na VIP, uwe na mzunguko, uwe na nini. Kwa hiyo haujapendeza. Na hicho nakisema kwa sababu tayari tuna confidence kubwa, tumefanya usajili mkubwa, wachezaji wetu wana hadhi ya kuwa katika timu kubwa. Kwa sisi ukubwa wa timu yetu sio historia. Sio kwamba tumeanzisha sijui mwaka 1932 ndio tuseme sisi ni timu kubwa. Ukubwa wa timu yetu unaonekana kupitia ya kikosi ambacho tumesajili na mafanikio ambayo tumeyapata ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo sisi tunajihesabia kama miongoni mwa vilabu vikubwa, na ndio maana tunaona nafasi ambayo tuko nayo sasa hivi kwenye msimamo hailingani na sisi wala haiendani na sisi kwa sababu si nafasi yetu. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ndugu yangu, sisi hata tupangiwe mechi zinazofuata cheze Simba, Yanga, Azam, nani, Sisi tunahesabu hiyo ndo level zetu za kucheza nazo, na ndio maana utukute tunalialia. Juzi hapa niliona kwenye mitandao ya kijamii watu wanaanza kulalamika sijui ratiba, nikashangaa. Nikasema timu kubwa kama Simba, kama ni kweli wanaanza kulalamika sijui ugumu wa ratiba, wanataka kujiandaa na mechi ambayo iko tarehe 20 huko, mechi ya tarehe 8 sijui isichezwe. Nilishangaa sana kwa sababu sisi ambao tumetoka mbali, tumetoka maili nyingi sana huko Cairo wapi, tumekuja kucheza mechi ngumu hapa na Mtibwa, tunacheza mechi ngumu na Simba, hatujawaza yani hata kwenye mawazo yetu, hata viongozi, benchi la ufundi, hakuna ambaye hata amewahi kugusia, ah, jamani ratiba tunafanyaje? No, no, no. Sisi tutakabiliana na kile ambacho tunakutana nacho, na ndio hiyo ndio sifa ya timu ambayo inajiamini. Kwa hiyo sisi kama Singida tuko imara, tumejiandaa vizuri na mchezo ni kesho, hatuna visingizio, lazima tupambane kupata alama zote tatu nyumbani.
Sawa, kwa kuangazia hali ya kikosi cha Singida Fountain Gate, labda kuna mchezaji yote ambaye anaweza akakosekana labda kwa sababu ya injuries pamoja na mambo mengine kwenye mchezo wa kesho?
Kwanza kabla tujaongelea sijui kwa sababu ya injury na nini, tuna dharura ambayo imetokea kwenye timu yetu. Tumepata msiba. Kwa bahati mbaya tumepata msiba, mchezaji wetu Dickson Ambundo amefiwa na baba yake mzazi. Nikisema timu yetu imepata msiba ni kwa sababu sisi ni familia. Inapotokea Masanza amefiwa, maanake ni timu imefiwa. Mchezaji Dickson Ambundo amempoteza mzee Ambundo, amefariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi ninavyozungumza yuko safarini pamoja na baadhi ya viongozi kwenda kumpumzisha mzee wetu. Msiba utawekwa pale Mwanza nyumbani kwao, lakini mzee amefarikia Kenya, kwa hiyo mazishi yatafanyika Kenya, na wale ambao wanaenda wanaenda kwa niaba ya timu na ni kijana wetu, kwa hiyo tuko naye pamoja kwenye hili, na inshallah Mungu akimjalia ampe nguvu arejee katika majukumu yake baada ya msiba. Huyo atakosa mechi moja kwa moja kwa sababu tayari ana dharura ya msingi, dharura kubwa, dharura ambayo kila mwanadamu anaipata. Kwa hiyo yeye hatakuwepo kwenye mchezo, lakini Onyango Joash hatakuwepo kwenye mchezo kwa sababu za kimkataba. Alikuwa anasumbuliwa na changamoto ya maradhi, amepona, lakini anashindwa kucheza mechi ya kesho kwa sababu za kimkataba. Mkataba wetu sisi na Simba, Onyango mechi ya Singida na Simba hatakiwi kucheza, atakosa mchezo. Lakini Morris Chuku,
Yes.
kiungo huyu, kiungo tishio, na hii inaweza kawa ni habari ambayo wataifurahia kweli wakiisikia.
Kiungo tishio.
Morris Chuku hatacheza mechi hii kwa sababu ana kadi tatu za njano, amepata kadi tatu za njano kwa bahati mbaya hataweza kucheza mchezo huu. Na hali kadhalika habari nyingine njema kwa wapinzani wetu, maana najua wataifurahia, Steven Kijiri, hali kadhalika Kelvin Kijiri. Unajua sisi kwenye timu yetu Chief Scout anaitwa Steven Kagiri, mchezaji anaitwa Kevin Kijiri. Kwa mara nyingi huwa inatuchanganya hata sisi. Saa nyingine unakaa kwenye kikao cha management unaanza kusema, "Wewe Kevin Kijiri vipi?" Ah bwana mimi Kevin. Kwa hiyo ni kawaida inatuchanganya, lakini Kevin Kijiri ataukosa mchezo huu kwa sababu ana dharura pia ya kadi tatu za njano. Hatacheza mechi hii moja, lakini mechi inayofuata hatacheza. Lakini hiyo haitutii unyonge. Uzuri wa Singida ya sasa, kinatoka chuma kinaingia chuma.
Kinaingia.
Tuna kila kopi ya mchezaji, yani kopi ya Morris Chuku ipo, kopi ya Kijiri ipo, kopi sio ya nani nani ipo, na ndio maana sasa hivi sisi timu haitegemei mchezaji huyu akikosekana basi tunayumba. Hapana. Sasa hivi anaweza asicheze huyu kwa dharura, akaja mwingine akapiga booster, shughuli ikaenda. Kwa hiyo kesho tunaingia uwanjani bila kuona mapungufu yoyote. Japo tulitamani wachezaji wetu wote wangekuwa na uhuru wa kucheza ili kocha apate nafasi ya kuchagua, lakini hata hao ambao wanakosekana wanaisupport timu kwa nguvu. Anajua kabisa hatacheza, lakini amekuja mazoezini kuonesha kwamba kuna spirit kwenye timu, kuna umoja na kutoa maoni na ushauri na hamasa, vitu kama hivyo, anahamasishana ndani kwa ndani, kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafikiri wataifurahia habari ya Morris Chuku kuja cheza na Kijiri sijui na Dickson Ambundo, bado kuna kazi kubwa ambayo itafanywa pale kati na kina Kagoma, kuna kazi kubwa itafanywa pale kati na kina Jian. Jian atakuwa anatokea huku, Shakei atakuwepo pale kati, Bruno Gomez. Tuna option za kutosha na tuko tayari kumkabili mnyama kivyo vyote atakavyokuja.
Sawa, mechi yenu iliyopita tumzungumzie kwanza huyu striker wenu Elvis Rupia. Mechi iliyopita na
Elvis Rupia Machapo pale Kenya jina lake mashuhuri ni Machapo. Hii Machapo, unajua Kiswahili cha Kenya na Tanzania kidogo yani Machapo ni mtu anayechapa sana. Yani kule kushinda sana kufunga inaitwa kuchapa. Kwa alimuita bwana Machapo kwa sababu anachapa sana, anafunga sana. Sasa Elvis Rupia Machapo ameendeleza ubabe ligi kuu, ameendeleza ubabe hapa Tanzania, machapo yale ya Kenya ameyaleta hapa, atachapa sana. Na sifa kubwa sio kuchapa peke yake. Sifa kubwa ya Elvis Rupia, anajua kuvunja rekodi. Yaani ni mchezaji, ni MVP Ambaye anaweza kuvunja rekodi na yuko tayari kuvunja rekodi. Amevunja rekodi Kenya ambayo iliwekwa kwa takriban miaka 40.
Miaka 40.
40 na ushe. Ameivunja rekodi hiyo msimu uliopita. Amekuwa mfungaji bora mwenye magoli 27. Tanzania sikumbuki mara ya mwisho mfungaji bora alikuwa na magoli hata 20 ni lini? Ni muda mrefu sana.
Zamani kidogo alikuwa Kagere.
Kagere ambaye yuko Singida.
Singida mko naye, yes.
Lakini hapo nyuma pia alitokeaga Amissi Tambwe alikuwa Singida.
17.
Kwa hiyo sisi tunaangalia quality, mchezaji ambaye anaweza kufunga magoli mengi. Yaani ukija kusema top scorer unaangalia na magoli unasema yes, huyu ni top scorer. Sio top scorer magoli 14, 17, alafu anaanza kugombania hichi kiatu sijui kigawanye katikati sijui vitoke viwili. Elvis Rupia sio mchezaji wa viwango hivyo. Viwango vyake ni kuhakikisha anafunga magoli mengi zaidi, ndo raha yake, yani ndo furaha yake. Ukiangalia hata anavyocheza sasa hivi, akiwekewa mali, yani nafasi ya kufunga ni kubwa kuliko ya kubahatisha. So ni mchezaji ambaye amekuja kuongeza kitu kwenye kikosi chetu, ni mchezaji ambaye anatupa tunachokitaka, ni mchezaji ambaye anatupa amani tukiwa jukwaani, mechi inacheza uwanjani. Na kesho insha Allah, panapo majaliwa, afya yake ikiendelea kama ilivyokuwa leo, basi kesho yeye mwenyewe anasema mimi napenda kucheza big matches.
Big match.
Yaani mechi kama hizi ndio huwa anaperform. Ukiangalia rekodi yake ameperform sana kwenye mechi kubwa. Kesho Elvis Rupia ana kazi kubwa ya kufanya, ana kazi kubwa ya kutupatia alama tatu hapa nyumbani na insha Allah atatupatia.
Bwana msemaji wa klabu ya Simba rafiki yako Ahmed Ally anasema kwamba wao kama Simba Sports watahakikisha kwamba kila anayepita kwenye anga zao wanamalizana naye mapema. Wanasema wanakusanya kila kilicho chao mapema hizo alama tatu. Anasema na hii mechi ya kesho alama tatu zile wana shida nazo sana. Unamwambia nini Ahmed Ally?
Hayo ni matamanio yake, anatamani kupata alama tatu, lakini kwa Singida kwanza hajawahi kupata alama tatu Singida.
Hajawahi.
Hajawahi. Lakini pili, hapa anaweza kukusanya kila anachokitaka. Yaani hapa ruksa. Akitaka kukusanya vitunguu tutampeleka soko la vitunguu, atakusanya kikaodi atapeleka. Akitaka mafuta ya alizeti tutampeleka kwenye viwanda vya alizeti, atakusanya anachokitaka ataondoka. Akitaka kuku, yapo mabanda hapa, tutampeleka kwenye mabanda ya kuku wa kienyeji, atakusanya ataondoka. Lakini alama tatu tuna shida nazo.
Kesho.
Tuna kazi nazo kesho, tuna kazi ya kuzitumia ili kupendezesha msimamo wa ligi. Sisi tunachokitaka kwenye mchezo wa kesho tupate alamu, msimamo upendeze.
Simama.
Yaani msimamo wa ligi unatakiwa upendeze, unoge, yani hata ukiuangalia hivi unatabasamu. Sio sasa hivi.
Kwa sasa hivi bwana, unaona wale majirani zako Tabora United wapo juu yako kabisa.
Ndio hicho nachokisema, hainogi kwanza. Yaani hata wenyewe wanashangaa wamekaaje pale. Msimamo wa ligi unatakiwa upendeze na timu ambazo ukiangalia unasema yes. Unajua hata wenzetu wanapofuatilia ligi ya Tanzania wakiingia mtandaoni wanaangalia hii timu, Singida, oh, Singida, wanaona website imekaa pale. Akiingia website pale very professional. Nenda ka search za Tabora United au Kitayosce sijui, uone kama utapata chochote cha ajabu. Kwanza utakutana na picha mbaya, utakutana na taarifa hazieleweki. Yaani ni kama sio kama ni timu mbaya, ni timu nzuri, majirani zetu mimi nawaheshimu, lakini bado hawastahili kukaa wanapokaa sasa hivi. Wana muda wa kufanya. Wamalize hata msimu mmoja, msimu wa pili waanze kufanya hivi. Lakini kwa sasa tunataka tupendezeshe msimamo wa ligi. Hiyo ndio target yetu kwenye mchezo wa kesho.
Bwana Masanza, mimi nikushukuru sana, lakini nikutakia kila laheri kwenye maandalizi ya mwisho kabisa ya kuelekea mchezo huo kesho. Kama ambavyo umesema kwamba nyinyi mna shida na pointi tatu, ndugu yako Ahmed Ally kama ana shida na mafuta alzeti, vitunguu, mtamuonyesha.
Hivyo vyote hata akitaka nimchukulie nitamchukulia, kwa sababu mimi hapa ni Alwatan. Mimi Singida ni Alwatan, nikiingia tu bwana, patia huyu hiki, patia huyu hiki, patia huyu kitu, shughuli inaenda. Kwa hiyo akitaka hivyo vitu atavipata, lakini alama tatu tuna kazi nazo, atatuachia hapa.
Bwana. Shukrani sana.
Shukrani.
Asante.